Naitwa Dkt.Godlove Mfuko, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za upasuaji hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Hospitali yetu ni multi speciality, ni hospitali ambayo inatoa huduma za kibingwa bobevu nyingi mbalimbali za upasuaji na za tiba. Na katika moja ya huduma ambayo tunaitoa tangu tumeanzisha hii hospitali miaka takriban 8 iliyopita ni huduma ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Idara yetu ilianza kama ndogo, ilikuwa inaona wagonjwa wachache, lakini kwa kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita idara ime double idadi ya wagonjwa ilikuwa inawaona kwa karibia, imeongezeka wagonjwa wa nje kwa karibia asilimia 100. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, sasa hivi baada ya kuongezeka kwa wagonjwa watoto wadogo ambao wana shida za vichwa vikubwa na mgongo wazi, sasa hivi tunaona takwimu zinatuonyesha kwamba kati ya asilimia 30 mpaka 40 ya wagonjwa ambao wanakuja kwenye kliniki yetu ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ni watoto wadogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama katika asilimia 100, asilimia 30 mpaka 40 ni watoto wadogo, kuna haja kubwa ya kuongeza uwekezaji. Sisi kama management tunaona kuna haja kubwa ya kuongeza uwekezaji kuanzia vifaa, lakini pia rasilimali watu kwa maana human resource, kuongeza wataalamu kuanzia madaktari bingwa, lakini pia hata wauguzi na watu wengine ambao wanahusika katika kutoa matibabu kwa hawa watoto wadogo. Kwa mfano sasa hivi tunaye daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, wa uti wa mgongo na mishipa ya fahamu ambaye yuko masomoni chuo kikuu cha UCT, University of Cape Town, South Africa. Anabobea katika upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kwa watoto wadogo. Kwa hiyo atakaporudi daktari huyu tunaamini ataendeleza kuboresha, kwa maana ya kuendeleza kufundisha, lakini pia kuboresha huduma hizi ili ziweze kuwa bora zaidi. Na labda tu niseme kwa sababu hospitali yetu ina wataalamu wengi, kwa mfano kuna wataalamu wa upasuaji wa watoto, tunaita pediatric surgeons, kuna wataalamu wa upasuaji wa njia ya mkojo, kuna wataalamu wa upasuaji wa masikio, pua na koo, kuna wataalamu wa upasuaji wa njia ya matumbo, gastroenterology, kuna fani nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutoa huduma ndani ya jengo moja. Mtoto labda anakuja na shida ya ubongo au uti wa mgongo au mishipa ya fahamu, lakini pia akawa na tatizo lingine labda ya njia ya mkojo, inakuwa ni rahisi, huna haja ya mtoto kumpa rufaa kwenda hospitali nyingine. Tunataka kuboresha kama ambavyo jengo lilivyo. Hospitali yetu ina vitanda kama 608 na tunaona wagonjwa wa nje wastani wa wagonjwa 1000 kwa siku, na wagonjwa wa ndani ile bed occupancy rate yetu inacheza kati ya 65 mpaka 70. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni hospitali kubwa, lakini advantage kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba kila kitu kiko ndani ya jengo letu hili hili, kuanzia vipimo, lakini pia idara zote ziko ndani ya jengo moja. Kwa hiyo ina maana ni rahisi kutoa huduma ambayo ni comprehensive kwa wateja wetu. Kwa hiyo kama management sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha kama ambavyo nimesema awali, kuanzia vifaa, rasilimali watu, lakini pia kuboresha mazingira. Kwa mfano sasa hivi kama naweza nikakwambia kwamba kama tumeongeza idadi za operation, idadi za huduma na watoto tunawafanyia huduma ni kati ya asilimia 30 mpaka 40. Tunataka sasa hivi kama management kuwa na chumba cha upasuaji ambacho kitakuwa dedicated maalum kwa ajili ya kufanya operation za watoto wadogo. Kwa hiyo ni malengo ambayo tunayo kwenye management kwa ajili ya kufanya wataalamu wetu waweze kufanya kazi vizuri zaidi na kwa urahisi zaidi, lakini pia wateja wetu wapate huduma nzuri zaidi. Hospitali yetu ina takriban ya vitanda 608 na katika hivyo kuna vitanda vya wagonjwa mahututi 31, kuna vitanda vya kuchujia damu dialysis 12, vitanda vya kufanyia operation 12, viwili vimekuwa dedicated kwa wazazi, operation za uzazi, 10 ndio viko kwenye operation nyingine. Na idadi ya wagonjwa ambao tunawaona kwa siku katika hospitali yetu kwa siku za kazi kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa ni wastani wa wagonjwa 1000. Wanaweza kufika mpaka 1200, kwa hiyo kuna siku wanaokuwa 900, wastani 1000 kwa siku. Na wagonjwa wanaolazwa kwa siku, nimesema vitanda ni kama 608, lakini wanaolazwa kwa siku ni wagonjwa kama 400. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunawalaza wagonjwa wengi. Kwa ukichukua sasa idadi ya wagonjwa ambao wanalazwa na wale ambao wanaona kwa siku, unaweza ukaona ni kama roughly wagonjwa kama 1500 tunawapa huduma kwa siku.